Na mtazamaji, na kwenye ulingo wa siasa ni kuwa naibu rais William Ruto anapendekeza kura ya maamuzi kuhusu marekebisho ya katiba ifanyike sambamba na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Ruto ambaye aliandaa mkutano wa ushauri na baadhi ya wabunge katika makazi yake rasmi mtaani Karen, alisema Wakenya hawafai kulazimishwa kwenye kura ya maamuzi ya la au ndio, ila wanapaswa kupatiwa orodha ya maswali ya kujibu kuhusu ni sehemu gani ya katiba wangependa ifanyiwe marekebisho. Na kama anavyosimulia Kevin Wachira, naibu rais na wandani wake wameshikilia msimamo wao kwamba ni muhimu kuwe na maelewano ili kuzuia makabiliano ya kisiasa kwenye mchakato wa marekebisho ya katiba.
It is legitimate to question the wisdom of spending 14 billion shillings a year before an election that will cost us another 42 billion going by the 2017 figures of the IEBC, when a referendum could be conducted as the seventh ballot in a general election at a virtually no cost. A multiple choice referendum is clearly more appropriate and has provided for in Parliament bill by the COIC chair, Honorable Jeremiah Kioni. We feel we should take that route.
We have been asked what we mean by consensus. The consensus we seek and this country needs is in relation to content, process, and timing. In short, we must agree on the what, the how, and when.
Those proposals were taken on board. A majority of those proposals were taken on board, as has been stated here by members of this team. We appreciate that the IEBC will not be politicized and they can be an independent institution to run our elections independent of political parties. That we want to walk together this journey. We are not making any demands of anybody. We are putting our case. And we believe that we have a very strong case.